Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo uadilifu umepungua, ni kweli. Tufanyeje sasa ili uadilifu urudi? Ni elimu ya uraia, elimu ya uzalendo, ili kila mmoja alipo ajue anafanya nini, ndio uadilifu utarudi katika hatua yake. Uadilifu unaweza ukarudi kwa ukali, sawa? Ukawa mkali, ukifanya na kutoa na hivi na hivi na hivi, lakini tunasema ni nini? Ni nidhamu ya uoga. Tunataka uadilifu ujengwe kwenye mioyo, sio nidhamu ya uoga, kwamba mimi nafanya kwa sababu nisipofanya kuna mtu ananitizama nitakwenda kuchongewa. Ijengwe kwenye moyo, ile ya kusimamia ipo sawa, lakini mioyo ya Watanzania ijue kazi ndio kila kitu, uadilifu ndio kila kitu. Sio leo mwekezaji anaingia hapa, kabla hajafanya chochote anadaiwa atoe pesa kwanza ndio mradi uanze, uwe registered, uwe hivi uwe hivi uwe hivi. Sasa hajafanya chochote, hiyo pesa kukupa anaitoa wapi? Anaitoa wapi? Kwa hiyo haiko mioyoni kwa vijana wetu, haiko. Yeye anaona apate aende akafanyie yake. Kwa hiyo hayo nayo ni ya kutengeneza, ni kweli. Kwa tuna kazi pevu mbele yetu ya kulijenga hilo. Okay, ruzuku kwa vigezo, lakini sio kwa wote. Mengine yalikuweko hapa, vyama vya siasa na vyombo vya habari tumeshaongea kwamba vyama vya siasa na vyombo vya habari. Lakini mimi nilichokiona ni kwamba tukimaliza uchaguzi miaka minne yote vyombo vya habari na vyama vya siasa wala hawana uhusiano mkubwa sana. Ule mwaka wa mwisho ule mwaka wa mwisho wote wanakusanywa pale UNESCO sijui wapi, wanafundishwa sasa. Huko mnakokwenda huko, mwaka huu ndo mwaka wenyewe. Vyombo vya habari mnafanya hivi, nyie wana vyama vya siasa mnasimama hivi, kwa hiyo mkienda huko ni hivi ni hivi ni hivi. Hapo ndo uhusiano wa vyombo vya habari na vyama vya siasa unanawiri. Lakini huku miaka minne yote hakusemwi kitu. Kazi kubwa inosemwa ni kuisema serikali tu. Na sasa hivi alhamdulillah, Balile nashukuru, angalau pakifanywa vizuri mnasema mama kaupiga mwingi, nasema pakifanywa vizuri mnasema pamefanywa vizuri. Ile imepungua ile. Kwa hiyo simamia vizuri vyombo vyako. Kwa hiyo mimi nisisitize kweli vyama vya siasa na vyombo vya habari tuwe na uhusiano wa karibu. Lakini vyombo vya habari uhusiano wenu isiwe mna interest kama alivyosema profesa kuelemea upande mmoja. Nyinyi mnatakiwa kuwa nana alignment, kati kati. Kati kati. Vyama vya siasa vimefanya vizuri, mnavisemea vizuri na mnavipa moyo. Serikali imefanya vizuri, mnaisema serikali vizuri, mnaipa moyo. Na tukikosoa ni hivyo hivyo, tukikosea mnakosoa vyama vya siasa na mnawaambia makosa yao, na sisi mnatukosoa, mnatuambia makosa yetu. Lakini miaka minne yote ni vyombo vya habari na serikali. Mwaka wa mwisho ndio vyombo vya habari na vyama vya siasa kwa madhumuni maalum. Tumesema tunaanza ukurasa mpya, si ndio? Tuanzeni upya. Balile na kutegemea, tuanzeni upya. Haya, kuboresha uhusiano na kupendekeza utaratibu mpya, mtatupendekezea. Nadhani Balile utakaa na baraza lako la wahariri muone katika marekebisho mnajirekebishaje na nyinyi, mnakwendaje na vyama vya siasa, mnakwendaje na serikali. Serikali tulishakaa na natarajia kuwaita tena hivi karibuni, tukae ndani ya mwaka mmoja tufanye assessment, mimi na nyinyi, na tunaendaje huko mbele. So far so good, lakini ni vizuri tufanye assessment, si ndio? Mnipige maswali yenu yale. Aya, hili la katiba mpya mtakwenda kulifanyia kazi, mtaleta mapendekezo yawe concrete, mapendekezo yatakayotangazwa Watanzania wote wayaelewe. Mimi nakubaliana kwamba ni jambo la muda mrefu, lakini Watanzania wote waelewe hivyo. Lakini kwanza tukafanyie kazi haya maboresho yote tuliyoyasema haya, tuyafanyie kazi kipindi hichi cha muda wa kati. Halafu kwa mbele tuone, je, kuna haja pia kurekebisha katiba yetu? Pengine tutakuwa kuna haja sio kuandika mpya, kurekebisha baadhi ya maeneo. Na hata kama tunaandika mpya, lakini kazi kubwa imeshafanywa kwenye maboresho haya ambayo tumeyafanya. Kule ni kwenda kuingiza tu kwenye hiyo katiba. So Hilo na kuachieni, mtaleta mapendekezo yenu. Basi najua kwamba kwenye vyama vya siasa hamjakaa vizuri sana, bado kuna vyama vya siasa ushiriki wao bado una, lakini mimi nitaendelea kuengage nao, nitaendelea kukaa nao, kuzungumza nao, niwasikilize na nione wanataka maboresho yepi, tuwafanyie nini. Lengo ni wote twende kwenye reli nani treni moja. So wengine wako kwenye treni, wengine wako nje. Hapana, wote tuingie kwenye treni, tuendeshe siasa zenye tija kwenye nchi yetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwapongeze kwa kazi nzuri iliyofanywa. La mwisho nisizirushe nikajifanya nimelisahau maslahi yenu. Najua kwamba msajili ameishiwa. Na juzi kwenye vikao mmoja kaniambia, mama, ndo tupo hapa tunahenya, lakini hata chai msajili hana. Kwa hiyo tuangalie kwa jicho la huruma. Nalifanyia kazi kwa sababu hii kitu imekuja katikati, haikuwa kwenye budget. Kwa lazima niwe na utaratibu wa kuombea hizo fedha, ukubalike, upite huko kwenye kamati ukubalike, halafu fedha zipatikane. Kwa nalifanyia kazi, lakini while tunalifanyia kazi tutajikongoja kidogo kidogo, kilichopo kwa msajili kidogo tutashare hicho hicho, afu tutaona jinsi ya kuja kumrudishia bajeti yake msajili. After all imeshaisha huu mwezi Machi, kesho kutwa tunaanza upya. Lakini tutajikongoja kidogo kidogo, sawa? Nalitambua la staili zenu. Basi asanteni sana kwa ripoti nzuri, tukafanye kazi. Maelekezo nadhani nimetoa yameeleweka mwenyekiti, yale maeneo ya kwenda kufanyia kazi zaidi na kwenda kujipanga. Kanuni zikakamilishwe, tuzipokee, mikutano ya hadhara hiyo mikutano ya vyama vya siasa iweze kutekelezwa. Lakini yale mengine mkafanyie kazi. Saa yoyote mnaona kuna feedback, kuna consultation, nitafuteni kupitia msajili, nitafuteni, tutakaa aidha na wote au baadhi yenu, tuelekezane mambo yende. Ndio yale nilosema, mwenye shamba lazima ashirikishwe kikamilifu. Kila hatua mwenye shamba ashiriki. Sawa. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, viongozi nyote mliopo na wajumbe wa kikosi kazi. Hapo ndo tumefika mwisho wa shughuli hii, lakini tungependa angalau tupate picha ya kumbukumbu ambapo itakuwa kwa makundi mawili. Tutajigawanya kwa makundi mawili na
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.